Mheshimiwa Paulo Makonda, mimi kwa jina naitwa Vitu Sikauzeni Chamwasewa kutoka kijiji cha Kamsamba, ambazo ni kilomita nyingi. Nimesafiri kwa usiku wa leo kwa tabu na mvua ilikuwepo. Mimi nimekuja hapa, mimi nimedhulumiwa shamba zilikuwa ekari 99, lakini wenzangu Wasukuma kwa sababu wana nguvu wakanichomea nyumba ya shambani, wakakata na bati za nyumba ya shambani. Nikawashtaki polisi, kwa sababu polisi wakapeleka mahakamani kwa sababu sina nguvu ya hela, wakashinda. Nchi hii ni ngumu sana kama huna hela. Sasa nilivyowapeleka kule wakanishinda, wakachukua eneo, wakanishtaki Mbozi. Miaka imepita 14 sasa. Wakanishtaki kule wakanishinda nako kwa sababu wana hela. Wakaja kuchukua ekari 25 ndio zikahukumiwa. Wakamwambia hakimu mfawizi wa Mbozi, akaficha jalada mpaka miaka 11. Nikamfuata hakimu wa mkoa akaniambia fuatilia jalada kwa hakimu huyo, atamwambia akupe. Akamfokea akanipa. Alivyonipa nikafuatilia. Nikamfuatilia mkuu wa wilaya aliyokuwepo mwaka 2011.
Mzee, niambie tu tatizo limekwamia wapi? Nataka watu wote waongee kabla giza lijaingia.
Lilipokwamia vigezo vyote vibali nimepewa vya kusema shamba ni la kwangu, lakini wale watu wanazusha kesi za kutaka kuninyang'anya shamba kwa sababu wana hela. Wamenishtaki Mbeya mji, walinishtaki Mbeya, ni wilaya ya Momba hii.
Wapi huko? Ni wilaya gani? Wilaya Momba.
Walinishtaki wilaya ya Mbeya vijijini. Baada ya kuona vibali nimepewa na mkurugenzi, wakafuta shtaka kwamba wanamshtaki mtu mwingine. Walipomshtaki mtu mwingine wakaishtaki serikali. Mkurugenzi, mwanasheria wa serikali na watu wengine mimi nikawa watano. Baada ya hapo ya kuona wao wana hela wakahonga, sijui walihonga, sijui walifanya nini, wakanishitaki mimi peke yangu tena kwa kunisumbua ili waninyang'anye shamba Mbeya mjini. Baada ya kuonyesha document hizi,
Mzee, umefikia wapi sasa hivi? Yaani kesi iko wapi?
sasa hivi kesi iko Mbeya mjini kwa rufaa eti ya mahakama kuu, wakati nina vibali vya kusema shamba ni la kwangu, na mkuu wa wilaya aishatuma afisa ardhi kupima, na afisa ardhi amenipa hati za shamba ni la kwangu. Mkurugenzi walikuwa wamekata hati za utapeli, mkurugenzi akazifuta, na nina vibali mpaka hapa kwenye karatasi hii.
Haya mzee, tufanye hivi.
Ndio.
Kesi iko Mahakama Kuu Mbeya.
Ndio.
Umejua tarehe yake ni lini?
Tarehe yake ilikuwa ni leo. Sasa nikaona upo nafuu nichelewe kwenye kesi kwa sababu wamenisumbua mno. Baba wewe ndio wewe ni kijana mdogo, mimi ni mzee kabisa. Lakini wewe ni baba, ni Mungu kwa siku ya leo.
Yaani hafananishwi
Kwangu mimi nasema ni Mungu.
na wala utukufu wake hagawani na mwanadamu.
Basi nimekosea, lakini kwa utuku.
Haya mzee, fanya hivi.
Ndio.
Hapa cha kukusaidia sisi, kesi iko mahakamani, wala sio shida. Si nyaraka zote unazo.
Ndio.
Wilaya yako ni wilaya gani?
Wilaya Momba.
Ni wilaya hii ya Momba.
Ndio.
Haya, mkuu wa wilaya, mwanasheria, mna mwanasheria mzuri, lakini unajua nanyewe serikali bana.
Wameisha nikatalia kwamba mtajibu mimi.
Wala sio shaka. Kwa sababu kama nyaraka nyinyi ndio mlimpa na amemilikishwa na serikali, serikali haiwezi kuzikana nyaraka zake. Mzee wangu, muone hapo mkuu wa wilaya, sisi tunachukua kumbukumbu zako, tunakupatia mwanasheria anasimamia kesi yako. Siko mahakamani kule.
Mheshimiwa Makonda.
Sisi hatuingilii, tunaongeza wataalamu wa sheria wakutetee wewe upate haki yako.
Amina, ningeendelea kidogo unisikilize Mheshimiwa.
Asa mzee pale Kwa mkuu wa wilaya pale, najua upendo wako. Na wazee watu wavumilie. Unajua wakizungushwa sana wanakata tamaa.